الحمد لله رب العالمين، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الحلم قبل العلم، اللهم إنا نسألك الحلم قبل العلم. اللهم يا رب العالمين وفقنا بما تحبه وترضاه. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja mmoja mwenye kusudiwa na viumbe vyake vyote, pia na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake na kila mwenye kufuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufue miongoni mwa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kwanza nikisema kabisa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kwa siku ya leo tutaendelea kisomo chetu cha kukumbushana kuhusu tauhid, na leo tunafika kwenye sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema yahdi man yasha wa ya'sim wa yu'afi fadla wa yudhillu man yasha wa yakhdhilu wa yabtali adla. Yani Mwenyezi Mungu amuongoza amtakaye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukinga na kuafi kwa kusamehe kwa fadhila zake, na anapoteza anayemtaka na anadhalilisha na anatoa mtihani au kutoa mtihani kwa uadilifu wake. Na Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye, na Mwenyezi Mungu anakinga, Mwenyezi Mungu anaafi au anasamehe, anatoa afya njema na anasamehe kwa fadhila zake. Na Mwenyezi Mungu humpotosha amtakaye na anadhalilisha, na Mwenyezi Mungu hutoa mtihani kwa uadilifu. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Moja kwanza, Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye na anampoteza mtakaye. Wa hadha biqada'i llahi wa qadari, na hii ni qadaa ya Mwenyezi Mungu na kudura zake. Walakinahu yahdi man ya'lamu annahu yasluhu lilhidayah, ila Mwenyezi Mungu anamuongoza kwa yule ambaye anaona kwamba uadilifu, yani uongofu unamstahili. Wayahdi man yuhrisu ala talabi alhidayah wa yuqbilu alaiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza kwa yule kwamba yeye huwa anachunga sana ili aweze kuongoka, yani yeye ni kutafuta uongofu kisha na anauendea. Fa inna Allaha yuyassiruhu lilyusra, basi Mwenyezi Mungu amrahisishia huyu mtu mwenye kutafuta kuongoka, mwenye kuuendea uongofu, basi huwa Mwenyezi Mungu anamrahisishia njia ya kufanya hivyo. Na kusudi tuelewe zaidi, inabidi tuende kwa mfano. Mwanadamu ambapo anakuwa, unaweza kukuta baadhi yetu wote tumepita katika majaribio hayo. Unakuta kuna nyakati ambazo mtu alikuwa hasali, unakuta sala kwake imekuwa nzito sana, na mawaidha alikuwa hataki kusikia. Lakini siku moja inamtokea, panatokea kisa na wallahi mambo nimefanya mengi sana, ya Rabbi niongoze. Anapoomba amuongoze, hiyo ni dua, kisha anaifanyia kazi. Sasa hiyo dua anafanyia kazi, anaanza kwenda kwenye madarasa. Ile kwenda kuna ugumu wa kufanya hivyo, kwa sababu alishazoea kutovifanya, kunakuwa kuna ule ugumu. Kwenda kwenye swala ni vigumu, kuswali swala moja, anaona kwamba ni kama vile ameswali miaka 100. Lakini pindi atakaposema nimeazimia, nimetubia na kwenda, anakuta sasa Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi, alafu anajikuta iko kinyume na alivyokuwa mwanzo. Ilikuwa kwa hii swala moja kuiswali ni kama vile imemwambia asimame miaka 100 kwa kuswali tu swala moja. Sasa hivi napo amefikia anaipenda swala, na swala hawe, akikosa swala moja utafikiri dunia imemporomokea, wamembebesha dunia miaka 100. Sasa wakati huyo mtu anataka uongofu, kisha akamwomba Mwenyezi Mungu, kisha akafanya sababu, na Mwenyezi Mungu anamwekea wepesi na anamwekea uwezo wa kufanya hiyo, wa kuongoka. Halafu kisha anajikuta hivi sasa anapenda ule uongofu zaidi alivyokuwa anachukia nini uongofu. Yani Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi, fa inna Allaha yuyassiruhu lilyusra. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anamrahisishia, yani anamrahisishia nini? Uwepesi wa kufanya hivyo na wa kuongoka, kwa sababu kataka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa wewe unapomuomba, kisha lazima ufanyie kazi kwanza hayo maombi. Ukiyafanyia kazi, hapo Mwenyezi Mungu anakurahisishia. Ni mfano kidogo. Sisi sote tunaingia ndani ya sala kila siku, tunasema Allahu Akbar, tunasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim. Yani kila tuingie kwenye sala tunatumbata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu arehemu mwenye kurehemu. Sifa zote zinamstahili Mwenyezi Mungu na walimwengu wote. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Ya Rabbi, tuongoze, wewe tu ndio tumekuabudu na wewe tu ndio tumekuomba msaada. Kisha tunasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Na uongofu pako tunaita huda amma, pako uongofu ambao ni nini? Ni wa watu wote, yani uongofu ambao huo hapo unaujua instruction, unapewa maalumati, elimu ya kuelimika kuhusu uongofu, Qur'an kuijua, tafsiri, kuswali, kujua kuswali maneno. Huo ni uongofu, na huo ni uongofu kila mtu atauendea, ila wakati utasimama sasa unatafuta huu uongofu, Mwenyezi Mungu anakuitia wepesi. Unaona? Na pako uongofu ambao uko hasa au uko makhsus, yani uongofu baada ya kuwa umefanya kazi yako na wajibu wako katika huu uongofu huu na kuuendea na kuufuata na kupata na nini mzito, ukavumilia, ukastahamili kwa kutafuta, basi Mwenyezi Mungu anakuletea ambayo tunaita nini? Ni uongofu wa tawfiq. Anakufanyia nini? Anakufanyia wepesi. Hapa Mwenyezi Mungu anafanya nini?
anakuongoza. Wayudhillu man yasha bisababi i'radihi an talabi alhidayati wal khair. Mwenyezi Mungu anampotosha au anamwacha anapotea mtu ambaye yeye ametaka sababu ya kutoka nini? Ya kutoka kwenye uongofu na kutoka kwa nini? Kwenye kheri. Sasa wakati mja umekimbia uongofu, unakimbia kheri, basi Mwenyezi Mungu hukuacha, unaenda kwa hiyo kheri yako na kwa hiyo ni shari yako, kwa huo njia yako ya uongofu. Fayadhillu Allah uqubatan lahu ala i'radihi, Mwenyezi Mungu anampoteza au anamwacha anapotea. Kwa sababu gani? Kwa kukataa kwake, kwa kukengeuka, kwa kuanguka nini? Kwa adami raghbatihi fil khairi, ya ile kutaka ile khairi. Yani wewe khairi umeikataa khairi, Mwenyezi Mungu akuonyesha hii ni khairi, wahadainahu najidaini i'malu wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, shindane katika mambo ya khairi, wasari'u ila maghfira, harakisheni nenda kwenye maghfira ya Mwenyezi Mungu, ikimgeni ingeni peponi, toweni sadaka, anfiqu mimma razaqnakum. Hizi ni kheri zote Mwenyezi Mungu anakuambia. Sasa anfiqu, nasema msitoe mwe mna wewe mwe maskini mwe mtakuwa mnaombaomba vipi mwe? Basi Mwenyezi Mungu anakuacha na huu ujinga wako. Sasa Mwenyezi Mungu kama akukuongoza hautaongoka kamwe. Sasa hapo unakuwa umepotea. Na kwa njia nyingine Mwenyezi Mungu aliumba njia ya uongofu na njia ya upotofu. Aliziruhusu zote, aliziruhusu zote, zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unapoendea hii njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukachukua uongofu ukaongoka, basi umeongoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuongoza, kwa sababu uongofu unataka ndani Mwenyezi Mungu akurahisishie na kuwezeshe kusudi ufanye nini? Kusudi uongoke. Na kuna njia ya shari, hii njia ya upotofu. Njia ya upotofu yenyewe unaweza ukafanya nini? Fanya vitendo vya upotofu au usifanye vitendo vya kheri, vyote unakuta potea tu. Ile njia ya kheri haina isipokuwa njia moja, na njia ni ipi? Ni njia ya wewe kusimama kuomba Mwenyezi Mungu akuwafikishe. Akisha kuwafikisha sasa, yaani Mwenyezi Mungu kisha muomba, kisha unasimama unafanya sababu, vitendo vya kheri humo, sadaka humo, kusoma humo, vikao vya elimu humo, kutaka kujua moyo humo, kuna kuwasaidia wajane humo, kuwachunga maskini, kuwasaidia maskini humo, mayatima humo. Hapo Mwenyezi Mungu naye anakubarikia, kisha anakupa ile halawatul iman, uhondo, utamu wa iman. Yaani inakuta wewe kutoa unasikia raha, kuswali unasikia raha, kusaidia wajane unasikia raha. Mwingine kutoa anasikia utafikiri mtu amempa shubiri, yani dawa ambayo ni chungu kuliko hata shubiri, kunywa kuliko hata shubiri. Yani ndio unakuta sura imegeuka, ukitizama moyo umekunja makunjama ya ajabu, unakuja ugumu kwake. Akitoa nani 10 tu anaona utafikiri umaskini umemshukia, dunia imeisha. Hii iko ndio inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ikiwa wewe utataka na ukikataa, basi Mwenyezi Mungu anakupa yale unayoyataka. Wewe unataka kupotea bana, anakupa potea, kwa sababu huyu anataka kuongoka, Mwenyezi Mungu anakupa kuongoka, na huyu wewe umetaka kupotea, anakupa kupotea, upotea. Unataka kwenda, chukua, nenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna hata kuchukua, hakulazimisha kwa nguvu, wewe lazima uwe Muislamu kwenda hivi. Anakupa alafu wewe uchagua. Ila wewe ukichukua njia wepesi huku, ukifuata njia yangu, basi nakufahamisha kwamba Allahu waliyul ladina amanu, Allah ni mtawala wa mambo ya uaminifu, mambo yako yote atayachunga. Usiende huko, ukienda huko nenda kwa shaitani, njoo njia hii hapa. Mwenyezi Mungu anapita tende peponi, ni njia nzuri hii hapa.
msiende njia mbaya. Ile njia mbaya ni sheitani. Inma ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Huyo sheitani anakuamrisheni mseme mabaya, yani kufanya mabaya na yale mambo ya machafu na kusema kwa Mwenyezi Mungu mshajua, msiende huko, njoni huku. Unaona bana? Sasa wewe inakuwa ni wewe kusuka huku nyoka, kufuata kuongoka au kufuata ya kupotea. Na ukumbuke kama vile ukisoma kilisha tulizungumzia qada na qadar. Kuna baadhi ya watu hata akili inakuwa inaendelea, Mwenyezi Mungu bwana mimi kanikadiria hivi bwana nimpotee bwana. Mwenyezi Mungu akakadiria upotee. Mwenyezi Mungu kakupa chaguo. Sasa ukichagua kwenda kupotea ni wewe mwenyewe, hapo hapo unaulizwa, chaguo ni lako wewe. Unaona bwana, chaguo ni lako wewe. Sasa Mwenyezi Mungu amekwambia nini? Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa waaminifu, anawahurumia. Wala taktulu anfusakum, msiangamize nafsi zenu, msiue nafsi zenu. Kwa Mwenyezi Mungu ni mrahimu kwenu. Mwenyezi Mungu mwaminifu ni nini? Ni mrahimu, anatuhurumia. Ukisha kuwa mnani useme ya Rabbi nakuja kwako, nasema naamu mja wangu. Umeona bana? Lakini sasa wewe ndio atakuwa atakufanya atakufanya mambo mabaya, na yakijayo Mwenyezi Mungu anakupatia nini? Thawabu. Unaona, ukiumwa unaumia, ukisema ya Allah, ya subhanallah, Mwenyezi Mungu anakuandikia nini? Anakuandikia ni thawabu. Unakuta yale maumivu yako yanasababisha madhambi yako yanapukuchika, yanaanguka anguka, kama vile anasema, kama vile majani yanaanguka kutoka kwenye miti. Umeona bana? Yaani wewe ukikosa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtu amekufa, unasalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema mjengee nyumba peponi, muite nyumba ya nani ya kumshukuru Mungu. Unaona bana? Yaani Mwenyezi Mungu kwa sababu uko Muislamu anafanya nini? Anakukinga, na ukianguka yemo na anakunusuru. Umeona bana? Anakupa kuwa na nini? Kuwa na moyo wa kusubiri, na anakupa kufahamu na kuona vitu vingine watu hawafahamu. Na hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utaona umeweza kuhakikisha mambo haya yametimia, basi hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ujanja, sio nini, kwa sababu hii njia tunataka msaada kila sekunde. Njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu tunataka msaada kila sekunde kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi inakuwa ni nini? Ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيضله الله عقوبة له على إعراضه وعدم رغبته في الخير. يوضح ذلك قوله تعالى، na inaweka wazi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Layl, anasema fa amma man a'ta wattaqa, na ama yule ambaye atakayetoa na hali ya kuwa anatakwa na anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na wasaddaqa bilhusna, na afanya nini? Akazitoa nini? Sadaka kwa wema, shekhi, akatoa sadaka kwa wema, akaukubali ukweli kwa wema, akasema maneno ya kweli kwa wema, akafata yani mambo mazuri kwa wema. Mwenyezi Mungu anasema fasanuyasiruhu lilyusra, tutamrahisishia kwa nini? Kwa wepesi. Mwenyezi Mungu anakurahisishia, alafu anakutilia wepesi ule, yani wewe unakuwa unakutana wepesi pap, unakuwa na pap, watu wanafanya vipi? Ah, wengine wanafanya alhamdulillah, mambo mazuri, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yani Mwenyezi Mungu anakurahisishia. Unajua mtu kutoa mfano kwenye sadaka, mtu mtoa kutoa tu sadaka hii, unajua roho yake inapigana vita ngapi? Maana shetani atakuletea sijui una bile, sijui kuna njaa, sijui kuna umaskini, sijui kuna nini, mpaka unapigana, yani moyo unakuwa umepigana mpaka pale umepigana, unatoa kwa ajili ya Mwenyezi, sio kwa ajili ya kujionyesha. Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi mpaka unajikuta wewe ukikosa kutoa sadaka unajisikia vibaya, utadhani unaumwa. Swala ikikupitia umekasirika, utafikiri na nini simba imepigwa na njaa ya ajabu, mtafikiri ni mtu ambaye ni yani, unakuta hauna amani. Hiyo ni fadhila za ama sasa kwa yule mwenye kinyume, Fasara sababu au fasara sababu nusra, fasara sabab min al-abdi, fa ikawa ni sababu kutoka kwa mja. Unaona basi, wewe unafanya sababu na Mwenyezi Mungu anakupa nini? Anakupa qudra, wal qudratu min jihati Allah subhanahu, na qudra ni kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni unakumbuka ile hadithi tulisoma ndefu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya mambo ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka ifike kati yake na pepo inakuwa panabakia ni kama vile jamii ipaa ya mkono. Fayasbiqu alayhi alkitab, kisha ajali makadari ya Mwenyezi Mungu anafika, fayamalu amalu ahli an-nar, anafanya vitendo vya watu wa nani? Wa motoni, fayadkhuluha, anaingia. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hakuvifanya kutafuta ridhaa za Mungu, hakuvifanya kwa kuwa amekusudia mambo ya khairi ya kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala, kaifanya kwa njia zingine. Watu tunamuona mtu mzuri anaswali hivi, katoa sadaka, kumbe kuswali maskini na Mungu kujionyesha, kumbe sadaka zenyewe ni kujionyesha. Yaani mambo yake ilikuwa ni mengi, hakika sijui tunayo Uislamu, alafu ghafla unamuona anataka kufa, kuna kitu kinachopua anasimamisha, unamwona pupu anakufa. La ilaha illa Allah, huyu mtu alikuwa anaswali swala tano jamani, kwenye sala ya mwanzo, lakini kwa sababu ikhlasi ilikuwa ya kwanza. Wasaddaqa bilhusna, na wanafanya ametoa sadaka kwa wema, maana kitendo hakiwi chema mpaka kitendo kiwe imetimiza sharti mbili. Kwanza ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na pili kufata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hicho kitendo kinakuwa chema. Sasa wewe unafanya kumtakuwa Mwenyezi Mungu, kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta radhi zake, Allah anaziona, kisha anafanya nini? Anakurahisishia, anakuwekea wepesi, kisha anakuwekea utamu. Utamu mwingine utamu unatokana na vile ikhlasi yako iko. Kuna mwingine utamu unakuwa ni kama vile nani, mwingine utamu unakuwa kama vile nani sukari ndogo, mwingine utamu unakuwa kama vile sukari, mwingine utamu unakuwa kama asali. Kwa kufanya kitu ana enjoy, kwa sababu kwa kadri ya ikhlasi yanayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile sababu yake anayoifanya kwa ikhlasi ya kumtafuta Allah, basi Mwenyezi Mungu anamwekea wepesi, unakuta ana enjoy. Unaona basi. Sasa wa amma man bakhila, hapa ndio kuja wa amma man bakhila, ama na yule ambaye alifanya nini? Alifanya ubakhili, wastaghna, yani yeye anajiona jeuri, anajiona yeye kwamba ndio yeye, anakuwa na kiburi si wastaghna wakadhaba bilhusna, akaukataa ukweli umepokujia, ewa akakataa wema kuendea wema, kumwambia sadaka sadaka nini vitu gani mwewe bana, wameshindwa kwenda kutumika, waambia watu wakafanye kazi kwa mtu akalia kalia tu na nini, watu wanakuwa wanakushomea, kisha unakuja sadaka sadaka sadaka, unakuta anasema hivyo, anajifanya na kiburi, au utafikiri mali amepata ukiwa amezaliwa nayo, au kama umezaliwa huko uchi hauna kitu na kanguo inabidi wakuvishe. Umeona msaada unatoa nguo, hakuzaliwa hata na nguo, mtu anasahau. Kama fasanuyasiruhu lilusra, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu anasema tutamrahisishia kwenye ugumu. Anakwenda anakuta mambo ni magumu, kila akitaka kwenda swali anakuta anakuta sadaka ile, kwa sababu ya ukaidi wako. Umeona bana, kwa sababu ya nini? Ya ukanushaji wako. Fasara sababu min al-abdi, ikawa ni sababu inatoka kwa mja, walqudratu min Allah azza wa jal, na uwezo ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin qaddarahu Allah uqubatan lah, huyu Mwenyezi Mungu makadirio yake kamrahisishia kunako huo ubaya, kunako huo upotovu. Kwa nini kamrahisishia? Tazama, subhanallah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakusema kwamba anamdumbukiza. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakurahisishia. Maana yake wewe pindi utaamua sasa, unasema ya Rabb, hii too much, na ya Rabb narudi, anakurahisishia, unarudi. Unaona, Mwenyezi Mungu anakurahisishia, ila sasa wewe sababu ni kutoka kwako. Kama vile mtu mwingine utamkuta anafanya biashara za haramu, ukimuuliza kidogo, bwana, ndio Mwenyezi Mungu kanirahisishia hii riziki, yani ndio makadara yangu bwana. Wewe uongo mkubwa, hata kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah naam alikadiria riziki, lakini sababu kutoka kwako wewe. Ukitaka hiyo riziki ije haramu, ni wewe ndio unaiweka haramu.
Ndio njia yako umechagua ya kupata hiyo riziki yako shekhe. Sio uje kusema ukasema Allah subhanahu wa ta'ala eti kwamba yeye ndiye mkadiria. Allah hajakadiria mali ya haramu, Allah hajakadiria mambo machafu, Allah hajakadiria uwe na vimada, Allah hajakadiria uwe na wanawake wengine pembeni wasiokuwa wa ndoa, Allah hajakadiria uende kuwa mtu, Allah hajakadiria uende kuiba. Wewe ni sababu unazozifanya. Sasa ile riziki yako ulikuwa unataka ile ndio inaanguka humo, wewe utajijua, wewe ndio umeifanya riziki yako inakuwa nini? Inakuwa ni haramu. Umeona bwana? Sababu inatoka ni kwako, kudra na kudra ujue kama pako kudra kutoka kwa Mungu na kudra kutoka kwako. Kudra kutoka kwa Mungu, kwanza Allah alikupa uwezo wa kufanya ile vitu na akaviruhusu ile vitu vifanye nini utakavyofanya vikubali. Unajua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka tusizini sote hatungezini. Unaporomosha nguo inakata kuporomoka. Umeona basi? Unaona kwenda kuiba mikono inapotea. Ingewezekana, lakini Allah kama kadara yake akamwambia mkono msikilize. Viungo yote msikilize, anataka nini? Fanya mnavyoamrishwa. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu akupa sasa wewe. Sasa huyu ili kuja makadara ya Mwenyezi Mungu akupa wewe. Wewe ndio unapaswa kuvitumia vizuri. Unaona, takupa wengine mfano wa Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na Abu Ubaida ibn Jarrah ya Amin al-Umma. Huyu Ubaida alikuwa iko Sham na ndio alikuwa kiongozi wakati wa Umar. Alipokuwa ni kiongozi wakati nani Umar radhiallahu anhu anakwenda kuonana naye, pakatokea taun, ugonjwa wa taun kama vile na hii ugonjwa ambapo ni kimetokea, unaona. Sasa ulipotokea ugonjwa wa kuilikisha, sasa ulipotoka wakasema tumwahi kwanza Amir al-Mu'minin kabla hajaja tumfahamishe, alafu mwenyewe ndio amue kuja au asije. Unaona alipofika Umar akakuta mkutano njiani. Umar radhiallahu anhu akaona imekuwa namna gani, mbona kuja kusania pana nilikuwa ndio tunakusania kule, akamwambia pametokea kule na hii taun. Sasa huo nani imetokea hiyo nani hicho kisanga hicho kimetokea. Sasa tumekuja kwanza tukufahamisha, kama utaamua kwenda uenda, utaamua kurudi. Wakashauriana pale, maana Waislamu ambao kushauriana. Umar akasema tunarudi. Umar radhiallahu anhu akasema tunarudi wapi? Tunarudi Madina. Sasa yani Abu Ubaida radhiallahu anhu akamwambia sasa, ya Umar, tasiru an qadari llah, unakimbia makadara ya Mwenyezi Mungu. Umar akamjibu aje? Akamwambia unaona je, ukiwa huko na shamba wewe ukiwa na shamba hapa ni panamea, hapa hapamei. Sasa wewe ukichagua pa kumea unachagua kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu, na hapa hautachagua kwa makadara ya Mwenyezi Mungu. Maana yake Allah akupa makadara, wewe unachagua, wewe utachagua wewe. Na ndio pakatokea mtu mmoja akasema, jamani, mimi niko na solution. Kwa hiyo akasema ni hetu ambie nini? Akasema nisikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mkiingia katika mji pako taun, kama ndio mnaelekea kule msiingie, na mkiwa mko mkule msitoke. Na subhanallah, na hii ndio solution ya ulimwengu mzima wanatumia wakati pakitokea taun. Watu wa kule wanafanyia quarantine, hawatoki, wanatazamia pale pale. Umeona bana, yani hatoki, na mwenye yumo hajaenda wanamzia, hakuna kusafiri kwenda kule. Hii solution ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mzazi wangu Muislamu, lazima ufurahi wallahi, tu kufurahi sana kuona tuko na nini tabi umma Muhammad sallallahu alaihi, tuko na khairi zote isipokuwa tu zinataka sisi wenyewe. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faqaddara Allahu alhidayah fadlan min Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu akaweka makadirio, kampa huyu uwezo wa kuongoka fadhila kutokana na Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu na huyu mja alikuwa anatafuta fadhila za Allah. Sasa na Allah anampa fadhila zake, anamuongoza. Na huyu mwingine wa kuchagua uongo upotofu huyu, walakin qaddara Allahu uqubatan lahu azza wa jalla watakarrama ala shakhs alladhi yuridu alkhair wa yuridu alhidayah. Mwenyezi Mungu akamkirimu mtu ambaye alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka mazuri na akataka uongofu. Fayuyassiruhu Allahu lilkhairi wa lifi'li. Mwenyezi Mungu akamrahisisha kufanya nini? Kwa ajili ya khairi na vitendo vyake. Wa hadha limaslahatihi, na kwa ni maslaha ya huyu mja, la maslahata lillahi azza wa jalla, sio maslaha ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Yani huyu mtu kataka khairi Mwenyezi Mungu akamrefeshia kheri na vitendo vyake, anakuwa vya kheri Sheikh, fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hii inakuja faida inarudi kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Allah hafaidiki chochote kwa huyu. Wa in takfuru antum wa man fil ardi jamia, ikiwa mtakufuru nyote na mtakufuru nao ni watu wote. Musa alikuwa anaambia watu wote mkakufuru na watu wote Mungu mkakufuru, mjue kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, haitajiri. Sio kumbuka kwetu Mwenyezi Mungu anapata faida. Tunakumbuka hadithi ambayo tumesoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala atqa qalbi ar-rajuli minkum la yazidu dhalika fi mulki shay'a. Waja wangu, mja wangu, ikiwa kiumbe wa mwanzo Adam na watu wa mwisho kisha na majini yote, wote mkawa watu wazuri, hakuna maasi, sote tunaswali, tunafanya vitu vyema kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumtakasa Mwenyezi Mungu, vyote yote tunafanya. Wanasema la yazidu dhalika fi mulki shay'a, haiongezei katika na ufalme wangu kitu hata kingata kidogo. Na katika riwaya yani wanakwambia haiongeze hata uzito wa bawa la mbu. Na ndugu yangu Muislamu, basi hii ni Mwenyezi Mungu kumkirimu huyu mja, anamkirimu unani katika kuwa na tabia nzuri, katika mambo ya kheri. Kisha tunasema wallahi wallah fulani wana tabia nzuri, wallahi bismillah mashallah, anazungumza maneno mazuri, wallahi alhamdulillah, yani watu wakifika kwake anawashika vizuri. Yani hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu kampa huyu mtu kwa yeye kutaka ile kheri, kisha anamuongoza na peponi. Ana wakati wa akhera Mwenyezi Mungu anamkinga na nini? Na ghadhabu na moto. Wa amma idlali ad-dhalin fa'adlu minhu subhanahu wa ta'ala, na wale kuwapoteza wale watu kuwapoteza, sio amewapoteza kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka Mwenyezi Mungu uadilifu, sio kwa amewachagua anapoteza tu, amewatizama Mwenyezi Mungu anapenda kuwapoteza. Uadilifu, kwa sababu uadilifu vipi? Mwewe umetaka kupotea, sasa amekuachia, amekupa kupotofu wako, ni uadilifu. Ukaomba kheri ampa kheri, umeomba shari amekupa shari. Sasa kisha kupa shari, umeona bana, wewe sasa huu ni uadilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni namna gani unatafuta shari alafu utakuwa na rehema? Haiwezekani. Njia ya rehema imekuisha hii hapa, njia ya maghfira hii hapa, njia ya msamaha hii hapa, njia ya kwenda peponi hii hapa. Ukasema pale siendi huku, mimi nakwenda huku. Wewe moto huko kule, najua lakini naenda. Bana, huko kuna adhabu, naenda. Bana, kuna ghadhabu ya Mungu huko, naenda. Basi wewe ukilikuta huko nikukuta huko, sio uweze kulalamika siku ya kiyama, unasema oh Rabbi, oh mimi, wewe ndio umechagua na wewe ni chaguo lako, na wewe maana yake lazima upate matunda ya ulivyovichuma. Ndio Mwenyezi Mungu anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule atakayefanya wema ingalao hata yani kanani kapunje kadogo sana, au wengine wanasema mdudu chungu au chini ya pale, basi atauona, na ikiwa ni ubaya atauona. Huo ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jazaan lahum ala i'radihim, hayo ni malipo yao kwa wenyewe kukengeuka kutokana nini? Kukengeuka sheria ya Mwenyezi Mungu, kutosikia maneno ya Mwenyezi Mungu, kukimbia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukimbia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukimbia na nini njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuonyesha, wa adam iqbalihim ala alkhair, na kutokuja kwao kutoelekea kwenye kheri, kwa sababu wataelekea kwenye kheri, hiyo ndio inasababisha wa ala taati, na waende kwenye taa ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Hawataki kutii, hawataki kheri, wanataka shari, wanataka mambo machafu. Sasa hiyo ni mkono wao, na Mwenyezi Mungu lam yadhlimahum shay'a, Allah hakuwadhulumu kitu. Walihadha najidu fil ayati, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hizi aya, wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi madhalimu. Kama madhalimu vipi? Wanadhulumu nafsi zao. Sasa huyu wewe unadhulumu nafsi yako, unachukua unaweka nafsi yako kwenye kitanda. Sasa unataka umlaumu Mwenyezi Mungu? Unajua anakuacha unaeleka, unajiweka weka huko shauri yako, unajidumbukiza motoni, hiyo ni shauri yako. Basi ujue ukiwa unafanya dhulma ya kujidhulumu wewe na kudhulumu na ni wengine, ujue Mwenyezi Mungu haongozi. Kivipi? Kwa sababu hii dhulma Na Mwenyezi Mungu anasema wallahu la yahdi alqauma alkafirin, mbona Mwenyezi Mungu haongozi makafiri, watu wenye kukanusha kanusha au kukanusha, Mwenyezi Mungu hawaongozi. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu haongozi manini manafiki manini mafasiki. Na tuliona madhalimi ni watu gani? Ni wale ambao wanatenda vitendo za kuwadhulumu, za kudhulumu nafsi zao. Wanadhulumu vipi? Hakuna dhulma kubwa kama kutenda kitendo ambacho kinakutoa katika huruma ya Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu, msamaha wa Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ukidhulumu nafsi yako hivi vitu, basi umedhulumu nafsi yako dhulma iliyo mbaya zaidi. Na ukafiri, kupinga, tuliona ukafiri, tumeshasoma ukafiri mpaka ukafiri sijui wa imani, ukafiri wa shaka, ukafiri na ndio unafiki, yote tumeona. Sasa wewe ukafiri ukiona inaendelea njia hii, basi ujue bwana shekhe, mwenye hidayah haiji, uongofu hauji. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Fisq tulisoma na hii fisq yenyewe tulisoma hata katika darasa la Kirundi iliyoisha. Fisq maana yake kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu, hautaki kumtii Mwenyezi Mungu. Sometimes mtu unaweza kushinda kumtii Mwenyezi Mungu kwa kivitendo, lakini wewe uko unakimbia, unajitahidi, unaanguka, unakwenda. Mwenyezi Mungu anakuhurumia, atakufanyia wepesi. Weka ndala tu, Allah atakuwekea wepesi. Unaanguka unasimama, unaanguka unasimama, Allah atakuwekea wepesi. Mja wangu huyu amejitahidi, inshallah anakuelekeza, anakuwekea wepesi, anakufanyia njia inakuwa nyepesi, alhamdulillah. Umeona? Faja'ala adh-dhulm wal-kufr wal-fisq asbab al-adam al-hidayah. Allah hapa amejalia, yani yeye ameshajalia nini, kadara alishakadiria kwamba makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, mtu kuna wengine unasikia inafikia Mwenyezi Mungu bwana hampotezi mtu. Ni makadara ya Mwenyezi Mungu alishakadiria. Sasa wewe ukienda shauri yako, kwanza faja'ala dhulm walijalia, ukiwa anafanya dhulm wal kufr na ukafiri wal fisq na ufisq, hii ni asbabi liadami lhidaya, ni sababu ambazo zinasababisha Mwenyezi Mungu asikupe uongofu. So ukitaka kujua ni kwa nini usiongoki, lazima ujiangalie kwanza wewe uko unafanya vitu gani, kwa sababu asbab, sababu zinatoka kwako na makadara yanatoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu alijalia dhulm ipo, aliumba, aliacha. Sasa ukifanya dhulm, alifanya kwamba makadara yake hii dhulma inazuia nini? Inazuia uongofu. Hakuna uongofu penye pako dhulma. Ukafiri, hakuna uongofu penye pako ukafiri. Ufisqi, hakuna ufisqi penye pako, hakuna uongofu penye pako ufisqi. Sasa maana yake ni sababu. Ni kama vile mfano wewe ukiwa na moto umeweka moto kabla yako, alafu wewe ukiwa uko na moto unataka nani wewe upate ice kwa haiwezekani. Huu moto utafanya hizi ice zinakuwa maji. Umeona bana? Sasa inakuwa umesababisha wewe umeweka sababu, umeweka sababu nini? Umeweka sababu ya kutopata uongofu, au umeweka ngao ya kukinga uongofu usije. Yaani wewe umekinga uongofu ubakie huko huko na wewe uko ifasi nyingine, uongofu kama hautokuja. Wa hadhihi min af'ali ibadi jazaa, min af'ali ibadi jazahum alaiha adlan minhu subhanahu wa ta'ala la dhulma. Mwenyezi Mungu kwa ni vitendo vya wanadamu, jazahum alaiha, Mwenyezi Mungu anawalipa hapa adlan minhu, ni uadilifu. Unaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwacha mtu ambaye anatafuta fadhila zake, anapata mitihani. Afatatmauna, Mwenyezi Mungu anasema kwamba am hasibtum annakum tadkhuluna aljanna, nafikiri mtaingia peponi, walamma ya'lam Allahu, mpaka kabla Mwenyezi Mungu hajajua, mpaka mujahidina wa kujua watu wa subira na kujua watu wanafiki, unafikiri utakwenda? Mtu mwaminifu amepata mitihani, alafu sasa wewe mtu kafiri kapinga nini, hataki vyote, unataka Mwenyezi Mungu aisha anamwekea naye kuongoka? Hapana shekhe, likulli mri'in maktasaba, kila mtu ni kutokana na yale uliyoyavuna, na ulivyovuna ni vitendo hivi, sababu ndio vinaima, sababu vinasababisha Mwenyezi Mungu anakutetea hidayah. Hauna kitu cha kukinga hidayah, basi hidayah inakukuta wewe, umechukua mikono umefungua, iko wazi, inaingia kama nyumba wapi, hapo ndani yao imeingia. Nao ukawa na vitu ambavyo umevisimamisha pale, hidayah ikizi na goga kukuta, ikija haingii. Umeona? Navyo ndio tumeona mfano, yuko dhulm, yuko kufr, yuko fisq, Allah anasema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi madhalimu. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongozi makafiri. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongozi manini mafasiki. Sasa maana yake ukisha ni vitendo vyako wewe mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama dhalamahumullah, Mwenyezi Mungu hakuwa dhulumu, walakin, lakini kanu anfusahum yadhlimun, basi walikuwa wanadhulumu nafsi zao wao wenyewe, wao wenyewe. Mwenyezi Mungu anaomba kwenye maghfira, wanasema hatuji huko, tutakwenda huku. Hayya ala salat, njoo kwenye sala. Hayya ala alfalah, njoo kwenye kunaniko, kwenye kunaje, njoo kwenye nani, kwenye pako najah, njoo kwenye pako nani kufaulu. Wao unasema nakwenda ala disco, huko ndio kuna mbili abeli, nakwenda kwenye nani disco, huko ndio kuna tukupaki, sijui unakuya wewe umejibu vitu vinyume, nakwenda kwa mahawara huko ndio na hii basi wanakwambia wewe fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oweni mtakaowapenda katika wanawake, masna wa thulatha wa rubaa, wawili watatu wanne, fa in khiftum alla ta'dilu, na mkihofia kwamba mtafanya uadilifu, fawahidatan, oweni jamani. Alafu nasema hapana, mimi najitakia hiki kigoro friend, najitakia sijui kimada na kimada na kivaba, premier bureau, second bureau, second bureau. Wewe ndio unakuwa unajiangamiza wewe mwenyewe, sio kwamba wewe ile vitendo unavyofanya ndio vinakuwa kuidhulumu nafsi yako. Unaidhulumu nini? Unaiweka nafsi yako nyuma ya ngao ya kuweza kuzuia uongofu. La yaliqu bihi subhanahu, na haiwi kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yukrima min hadha wasfihi, min hadha wasfihi, wa aidan la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala an yudi'a amala al-amilin. Mwenyezi Mungu haiko suitable kwa Mwenyezi Mungu, haimstahili Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu yeye amekuzuia akakusukuma kwenye kupotea. Wewe sababu zako, maana umeingia zile sababu zimeumbwa na Mungu na zile sababu zina makadiri yako, makadiri. Moto unachoma nini, zina ukiendelea tena sijui inachukua nuru katika uso, unafanya nini na kupoteza, sijui kuwa na ubakhili, sijui unapata nini na hivi na hivi, ukiwa hauswali utapata hivi. Unakuta hivi ni vitu ambavyo vinakupeleka, ukivikataa vinakupeleka nafasi pabaya. Sasa makadara yake ndio hayo. Sasa ukienda ukayavamia tu ni kama vile unapanda nani farasi, farasi anakimbilia kwenye pako miba, wewe unafikiri utaingia wapi? Utaingia huko huko kwenye miba, na ukampanda farasi ambaye anakwenda penye pako mabustani na kustarehe, utakwenda pako mabustani. Ni wewe kipando chako sababu baba, vitendo vyako baba yangu we, vitendo vyako dada yangu, vitendo vyako ndio sababu za kuweza kuleta hidaya, na vitendo vyako vinakuwa ni sababu ya kutopata hidaya. Na hivi vitendo vyote ikiwa ni vya hidaya au sio vya hidaya, Mwenyezi Mungu kaviumba na akavikadiria. Ukivichagua hivi ukaongoka, umeongoka kwa makadara ya Mwenyezi Mungu, umeongoka kwa mashia ya Mwenyezi Mungu. Na ukienda vya upotofu ukapotea, umeenda kwa makadara, umepotea kwa makadara ya Mungu na kwa mashia ya Mwenyezi Mungu. Lakini Allah hajakuamrisha uende huko, lakini Allah anakuamrisha kwenda huku kwenye pepo, kwenda huku kwenye rehma. Sasa anakuamrisha kwenda huku, unakataa. Ndio nakumbuka tumesema nani hii? Sasa nini? Qada'u shar'i. Qada'u shar'i ni nini? Ndio hukumu zile ambazo Mwenyezi Mungu kaziamrisha, wala yakuna illa ma yuhibbuhu Allah, na wala haitakuwa kwa vile anasema wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu, na Mwenyezi Mungu amehukumu usimwabudu kinyume yake na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Sasa unakuta mtoto anamwita wewe mwanangu, baba ananisumbua kumngora, mimi nipishie huko sababu ni fulani. Wewe mwenyewe unajipeleka, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia yana, hey, wazazi wawili wewe unakataa. Sasa hapa ni kuchagua kusuka au kunyoa. Utawatia wazazi wawili upate neema au utawaasi upate ghadhabu ya Mungu. Hiyo ni wewe. Sasa kitendo kacho kichagua hapa vitendo viwili hivi. Kitendo kichagua huku, ukichagua kiki kinaleta hidayah na rahma, na ukichagua kiki kinaleta ghadhabu na adhabu. Ghadhabu ya Mungu na adhabu ya Mungu. Sasa ndiyo maana mwenye Muislamu unapasha kuwa unafanya nini? Unachunga. Siku moja Umar radhiyallahu anhu alimuuliza nani? Alimuuliza sahaba nani huyo? Alimuuliza sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu, akamuuliza takwa ni nini? Abu Dharr akamuuliza, ya Umar, uliwahi kutembea njia ambayo iko na miiba? Akasema naam.
Akamwambia unafanya nini? Yani Umar radhiallahu anhu akasema jama'tu alayya thawbi, nilizikusanya nguo kwangu mimi, haraka nizikamata nguo zinamsogelea. Unaona baba? Alafu akamwambia hivi, kisha kwanza ninaangalia chini pale chini, anatazama ile nafasi pako miba, anakisha ona penye hakuna miba, ndio nafanya nini? Ndio napiga hatua, naweka mguu wangu penye hakuna miba. Na kile maanake hivyo hivyo natizama kila nafasi nitakapoweka mguu, ndio kama na hivyo hivyo atakuwa ndio hiyo hiyo. Yaani wewe unapopiga hatua kwa Mungu lazima utizame wewe kitendo gani unakifanya, sababu gani unafanya, unaelekea wapi, ni njia ya kheri, njia ya shari. Ikiwa njia ya kheri inaleta hidayah, ikiwa njia ya kheri inaleta maghfira, ikiwa njia ya kheri inaleta rahma. Ama ikiwa njia ya shari inaleta nini? Njia ya shari nayo inaleta nini? Ghadhabu na adhabu. Njia ya shari inaleta moto, njia ya shari inaleta kuadhibiwa. Sasa inabidi wewe unafanya nini? Unaiacha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema am hasiba alladhina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Kwamba wao watu, unaona hao watu gani wenye kufanya maovu, hao watu wenye kufanya maovu, yaani wanahesabia, wanafikiria kwamba tuwajalie kama wale ambao watu walioamini wakafanya matendo mema, sawa'an mahyahum, yani kuwa sawa maisha yao hapa duniani, wa mamatu na kufa kwao. Mungu anauliza swali hili, ndio wanaofikiria watenda maovu, yani kitu kufanya maovu, zina yako, kuiba kwako, kudhulumu kwako, ukabila wako, sijui kunini wako, kusengenya kwako, yani mambo maovu tu wewe unafanya hayo, alafu wewe unafikiria kwamba Mwenyezi Mungu anauliza swala hizi kwamba wanafikiria kwamba tutafanya sawa na watu ambao wanatenda matendo mema, wenye swala, wanaamka alfajiri, kuna baridi, anaacha kitanda, anaudhu, anaswali, anaamsha watoto wake, anasema mke wake, wanaswali, anatoa sadaka, anatoa zaka, saidia wa maskini, mchungo yatima, wafanya hayo mambo au mambo kamili hana kuwana hayumo, na mambo ya kheri yupo, kusuluhisha yumo. Huyu mtu hawana huyu rugwagwa lwake, wanawake wake, yani wao sawa, wao sawa, maisha yao ya duniani kufa kwao hapana. Sasa ma yahkumun, hukumu iliyo potofu hiyo ni hukumu iliyo potofu, haifahamiki, haiwezekani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika yale makadara tunayofanya, yale makadara yale ndio yanakuwa jalbi alkhair. Ikiwa ukifanya mambo ya khair ndio analeta uongofu, unarahisishiwa, unakuwa na maisha mazuri, maisha mazuri. Ni hauna pesa lakini roho yako imetulia, utafikiri ni bilionia. Alafu bilionia anakuwa anaishi maisha ya nini, ya homeless, ya mtu mwenye hana, anaona wale wanasemaga chokora, yani anazo hatosheki. Utamkuta hivi mtoto analia vipi, hamdi vipi, ana ugonjwa ndani ya moyo. Lakini Allah subhanahu anakupa kwanza nani, unaridhika, qanaa, unaridhika na kidogo, uko vizuri, hamna matatizo. Mke wako anakupa mke unakuta leo, kwa maana kuna watu wa siku hizi wa kizetu, baba fulani hapo mke wangu unakwenda nataka ile kipele waksi kama uilete usije baba, tena usinisumbue sumbue kama ukuja hapo ndio matatizo unakuta unapata mwanamke leo wenyewe mtihani. Umeona? Sasa ndio maana nakwambia ndugu yangu Muislamu, nikimbia na nafsi yangu, tuchunge mambo tunayoyafanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Allah ameumba mbingu akaumba na ardhi kwa kweli, litujza, ili walipwe, kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi iliyo ya chuma, wa hum la yudhlamun, wala hawatadhulumiwa. Na Mwenyezi Mungu anasema afanajalu almuslimina kalmujrimin. Anauliza swali, sio kama anataka jibu, anatuuliza sisi tuangalie, kuwa na akili. Maana kama vile mko vipofu, angalia, opeeni macho, angalieni, fungua macho, angalia. Je, afanajalu tuwafanye sawa Waislamu na Wakristo waovu? Hawezi kuwa sawa shekhe. Ma lakum kaifa tahkumun, wauliza vipi, yani vipi hukumu yenu vipi, yani iko namna gani, iko sawa hii sio kitabu gani nakitoa hemo, maana haiko sawa. Sasa ndugu yangu Muislamu, kwa kumalizia tu, kumbuka sababu za kuongoka mikononi mwako, sababu za kupotea mikononi mwako. Ukitaka kuongoka Mwenyezi Mungu anakuongoza, ukitaka kupotea Mwenyezi Mungu atakuachia upotee ndugu yangu. Sasa tuchunge vitendo tunavyovifanya, na hususan tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha mema, atupe vitendo vyema, atupe kauli njema, atupe ilmu iliyokuwa njema, na atupe mwisho uliokuwa mwema, na atupe hisabu iliyokuwa njema, na kaburini inshallah atupe tuweze kujibu majibu yaliyokuwa vyema. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutizame kwa rehema zake, na atusamehe kwa rehema zake, na atuongeze peponi kwa rehema zake, na atuweze kututizama kosa yetu kwa rehema zake, atuingize peponi bila adhabu bila hisabu. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Sangari inshallah ukiwa na kama kuna maswali Sheikh.
Naam Sheikh, barakallahu fikum. Nashukuru sana kwa kutoa darasa hii muhimu sana kabisa. Wengi sana huwa wanahtilafiana. Basi naona wamelitoa kabisa wawazi, na bila shaka matarajio yangu kwamba sote tumefahamu, alhamdulillah. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao kwamba wana maswali niwaombeni bonyeze star mara mbili kwenye simu yako ili line yako ifunguliwe au itoke kwenye mute na upate kuuliza swali lako insha Allah. Karibuni. Kwa wale wenye maswali mnakaribishwa muda huu. Naona ndugu zetu wamefahamu leo darasa la leo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم إنا نحمدك بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. اللهم لك الحمد كثيرا كما تعطي كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تنعم كثيرا. اللهم إنا نحمدك يا رب العالمين. اللهم إنا نحمدك، اللهم إنا نعبدك. اللهم رب العالمين إنا نحمدك ونتوب إليك. اللهم رب العالمين تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. اللهم إياك نعبد ولك نصلي وإليك نصلي ونسجد وإليك نصلي. اللهم إياك نعبد، اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد. اللهم يا رب العالمين فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم يا رب العالمين لا تعذبنا فأنت علينا قادر، واغفر لنا يا رب العالمين فأنت بنا غفور رحيم. اللهم يا رب العالمين فاغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا رب العالمين طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وطهر ألسنتنا من الكذب، وطهر أعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك يا رب العالمين أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل يا رب العالمين تفرقنا معصوما، إنك يا رب العالمين ولي على ذلك وقادر على ذلك، وأنت قريب مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رحمن فارحمنا، يا غفور فاغفر لنا، يا تواب فتب علينا، يا ستار فاسترنا. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين ألا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيته يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Wa akhir da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Kabla hujaondoka ningependa kuwafahamisha kwamba wiki ijayo darasa hili la tauhidi halitokuwepo kwa sababu Sheikh atakuwa na udhuru, atakuwa ni mwenye kusafiri. Kwa hiyo insha Allah baada ya wiki yenye kufuata ndio tutakuwa na darasa. Shukran wa na jioni njema, mchana mwema kwa watu ambao wanaishi maeneo ya West Coast inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.